J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Na mwaka huu, na ukija kuangalia Yanga mwaka jana kafanya vizuri. Kashinda mechi nyingi ugenini, mechi za kimataifa, kashinda kwenye ligi ya Premier League Tanzania hapa, kabeba. Na mwaka huu mwendelezo wake naona sio mbaya sana. Katinga hatua ya makundi baada ya muda mrefu, wastani kama miaka 20 tulikuwa hatujafika hatua hii. Lakini tunashukuru Mungu tumefika hatua hii. Hata hizo takwimu ziko vizuri. Mtu ambaye anaweza akazibeza mwache azibeze, lakini takwimu hizo hazikuandaliwa na watu wa Yanga. Hizo takwimu hazikuandaliwa na watu wa TFF. Hizo takwimu zimeandaliwa na watu ambao wanajitambua na wenye weledi wa kujua kwamba hiki kiko bora, hiki kiko hivi. Ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo wewe umeona, kwa namna ambavyo takwimu zimetoka, wanayanga mnastahili kuweza kusherekea.
Sisi Yanga kustahili inastahili kwa sababu bara la Afrika kuna timu nyingi sana. Inawezekana zikafika hata 100 ambazo zinashiriki mashindano tofauti tofauti, lakini kwa nini tuwe da Yanga Africans? Weredi wetu na matunda yetu mazuri ndiyo yanatufanya tukae pale. Kwa maana Yanga yote akisherekea no sweet, hamna shida.
Sasa lakini watani upande wa pili wanapinga, wanasema kwa nini wao washuke, lakini kwa nini Yanga wapande? Kwa sababu wao wameshiriki katika michuano ya Super League African Football League.
Wao lazima hiyo nafasi wataibeza sana wapinzani wetu kama Simba, kwa sababu wao hawakufanya vizuri msimu uliopita. Na wao watu wa kafu au watu ambao wanatoa hizo takwimu wanaangalia Yanga kashinda vipi, Yanga kafanyaje hadi kufikia pale. Yanga kuja kumwangalia mwendelezo uliopita. Msimu uliopita mashindano ya shirikisho kashinda mechi 5 ugenini akiwa amecheza na Club Africain ya Tunisia, kacheza na TP Mazembe, kacheza na USM Alger, kacheza na Marumo Gallants ya South Africa. Hizi mechi zote kashinda ugenini. Na kwa bara hili la Afrika, ndugu mtangazaji, hii takwimu walioitoa wameitoa sahihi. Hata nikifuatilia sijaona Mamelodi Sundowns ya South Africa imeshinda ugenini mechi nyingi msimu uliopita. Sijaona Ahly Cairo ya Misri imeshinda mechi nyingi. Sijaiona FC Pyramid ikishinda mechi nyingi ugenini. Sijaiona Raja Casablanca. Kwa hiyo kile walichokiandika pale, kwa upande wetu sisi wana Yanga tutafurahia, lakini upande wa pili ni Simba ambao wana uwezo wa kutubeza. Na hao kwanza jana kutubeza, wameanza kutubeza toka mwaka jana tukicheza na Zarani. Yanga anashinda goli 5, wanaongea maneno kwamba wale mabwana wakimbizi na nini. Sisi tukaona sio kesi. Sisi tunacheza mpira kulingana na nyakati tulizopo. Tukaja kwenye ligi na wao Simba wakatubeza vile vile. Tumecheza na KMC tumeshinda goli 5, lakini hata wao wakaona KMC ni mtu ambaye akitaka kushuka daraja, ikapita hiyo. Wakatubeza tena dhidi ya JKT Tanzania kwamba JKT Tanzania kapanda daraja msimu uliokuja. Lakini wamekuja wenyewe kwenye dabi ya ligi kuu tumewafunga goli 5, na wao tukawauliza nyinyi wakimbizi? Majibu yalifanyaje? Yalipotea. Lakini mimi naamini waendelee kutubeza. Sisi wana Yanga tunafunga viatu na tunafanya kazi. Huu utakuwa ni mwendelezo mzuri, hatutaishia hapa. Na naamini msimu huu, ndugu mtangazaji, Yanga naiona kabisa nusu fainali inaweza ikacheza. Kutokana na timu ambazo sisi tunafanyaje, tunakutana nazo. Nikija kumwangalia huyu CR Belouizdad, CR Belouizdad ni timu ya kawaida tu. Sisi Yanga hatustuki majina. Hilo la kwanza. La pili, sisi tunacheza kitimu. Ndio maana kuja kumwangalia rais wetu anatuunga mkono, Mama Samia Suluhu Hassan anatuunga mkono. Yanga ikishinda nitatoa kiasi hiki. Tunacheza fainali, Mama Samia anatoa ndege kwamba vijana msafiri muende kule kwa sababu mnawakilisha taifa vizuri, na taifa linavyofanya vizuri hata yeye rais kuna kitu anajivunia, watu wanafahamu kwamba safari hii timu kutoka Tanzania ambayo inaitwa Young Africans imecheza fainali. Kwa sababu Afrika mzima kuna nchi karibu 54, lakini fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka jana tumecheza sisi Young Africans na timu kutoka Algeria USM Alger. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia ndugu mtangazaji, na mimi nafurahi sana kwa uwepo wenu. Tena hiki mnachokifanya hapa ni wapeni pongezi. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakatembelea sehemu kama hizi. Sijawahi kuona Azam TV wanakuja hapa, sijawahi kuona watu wa Clouds, sijawahi kuona media zingine EFM wanafika hapa, lakini kwa nafasi hii inaonekana mna mwendelezo mzuri wa kufanya hili jambo liwafikie Watanzania wengine. Ndio.
Sasa tumeona Young Africans, mchezo unaofuata ni mchezo wa kimataifa hatua ya makundi. Unadhani mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Kwa Young Africans sina hofu nayo kwenye mechi za kimataifa. La kwanza ambalo najivunia, Yanga akiwa ugenini huwa ana perform kama yupo nyumbani. Akiwa nyumbani naona anakuwa ana drop, lakini huku kudrop tumefanya uchunguzi, inaonekana wenzetu wa upande wa pili wanatutilia doa katika mechi zetu, lakini mechi nyingi tukicheza ugenini, mimi sina hofu. Kuna kamera pale. Sina hofu na Yanga Africa kuwa ugenini. Matokeo yatapatikana, tena matokeo mazuri, kwa sababu CR Belouizdad namfuatilia mechi zake nyingi. Alikuja hapa 2015 bila shaka kipindi cha corona, Mamelodi Sundowns alizima uwanja, akafungwa goli 5. Mwaka jana akacheza bila shaka kama sio na Ahly Cairo au Zamalek, kafungwa nje ndani. Kwa hiyo nikiangalia performance yake, uchezaji wake, basi na yeye ajipange kisaikolojia. Asiichukulie kwamba Yanga ni timu kutoka Tanzania, aichukulie Yanga ni timu iliyocheza fainali kombe la shirikisho.
Kitu gani sasa unachoambia wanayanga wanaokutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo huu?
Wana Yanga wanaonitazama kipindi hichi, kwanza nawaomba wasiwe na hofu. Timu yetu mnaijua kazi inayoifanya, wachezaji wetu wana ubora, ni maprofessional player. Tena wachezaji wengine ambao wanachezea Yanga naona kama ligi ya Tanzania wanaibaka. Yaani kama nikimzungumzia Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye alitakiwa akachezea Ubelgiji, akachezea Ufaransa, lakini kaja Tanzania anaonyesha kitu kizuri. Na nimpongeze Engineer Hersi. Engineer Hersi wana Yanga anatupa raha na anatufurahisha. Anatufurahisha sehemu moja. Hatuletei wachezaji wa ujanja ujanja, anatuletea wachezaji wenye quality ambao ni maprofessional player. Igizo la watu watatu, Pacome Zouzoua, Max PM Nzengeli na Yao Kouassi Attohoula. Yanga imekuwa iko stable. Yanga wanacheza kwa kuangalia jicho la tatu.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.